Mimi ni Harris Kapiga na nakukaribisha hapa kwenye YouTube channel ya Harris Kapiga, ambapo tutapata vitu vingi vizuri, tutajifunza kwa pamoja na kila kitu kiko sawa. Unaweza tu ukasubscribe, lakini pia ukadondosha comment yako ya kusema umefanikiwa, umeelewa, una swali, ili uweze kuwa vizuri. Tuweze kuendelea kusaidiana na kila kitu kiwe kizuri zaidi. Nataka nishare na wewe pia leo kitu kimoja ambacho watu wengi huwa wakifahamu sana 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 sana. Mara nyingi tunaona watu wameshakuwa wakubwa, labda wanafanya vitu vikubwa au wamefanikiwa kwenye kitu fulani, na huwa tunadhani labda tu imetoka tu moja hivi chini alafu mtu akakimbia akaenda. Hapana, kumbe huwa lazima kuna mchakato katika jambo lolote lile ambalo unaliona limekuwa katika ukubwa wowote. Kama unamwona leo kuna mtu anapiga picha, unafurahi, labda anafanya kazi kubwa, labda mtu anaimba anafanya kazi kubwa, mtu anafanya MC anafanya kazi kubwa, au mtu anafundisha labda watu wanaelewa. Ukifuatilia yule mtu, lazima kuna mahali alikuwa ameanza na kuna vitu alivipitia na kuna kanuni alizozifuata, na baadaye mchakato ukawa umeendelea kuwa mkubwa zaidi zaidi zaidi. Sasa na mara nyingi waga hatushei, hatuambiani, waga hatusemi. Kwa hiyo watu wengine wanafikiria tu umetoka pop pop pop, unafikiri umeendelea. Lakini mimi leo nataka ni share na wewe uweze kujua kwamba kila kitu kinakuwa ni mchakato, na kila kitu kwenye maisha yako unachokifanya huwa haupotezi. Lazima kuna jambo ambalo unaendelea kulifanya. Mimi Harris, nilifanya kazi kwenye shule moja hivi ilikuwa inaitwa St. Mary's, bado iko mpaka sasa hivi. Na mimi kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya, nilikuwa nafanya nalea watoto ambao wanalala shuleni. Kwa hiyo mimi nilikuwa patron, lakini nilikuwa shuleni muda wote kuhakikisha kwamba kama kuna watoto wagonjwa labda kuna kuwapeleka shule, utaomba gari kwa dereva utapeleka shule. Kama kuna mtoto anaumwa nyumbani, mimi kwenye bwenini, utaripoti pia shuleni kwamba huyu anaumwa, na kama anaumwa basi kama kuna haja kumpeleka hospitali utampeleka, au labda utapiga simu kwa wazazi hivyo aweze kuchukuliwa na kuweza kuendelea na matibabu. Lakini pia na kuangalia na nidhamu yao, wanaongea Kiingereza wakati wote, lakini wanalala kwa wakati ambao wanatakiwa kulala ili asubuhi wao wana nguvu za kuweza kuendelea mbele. Hasa katika kufanya kazi hiyo ambayo nilikuwa nafanya, of course nilikuwa naipenda, sababu jioni nilikuwa tunakaa wote kabla ya kulala, we share the word with them, alafu tunaomba, inakuwa vizuri zaidi. Sasa kukawa kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinafanyika. Hichi kitu kilikuwa ni kwamba kijana, kwa sababu shuleni akiwa anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, wakati wa weekdays walikuwa hawaruhusiwi kufanya birthday, walikuwa wanafanya birthday weekends. Sasa weekends zile walikuwa walimu karibu wote wanakuwa wameondoka. Unaona, Jumamosi labda au Jumapili jioni walimu wameenda kwenye majumba yao, wameenda kwenye sehemu zao, mimi nabaki na wale vijana. Kwa sasa nikawa niko responsible kuweza kufanya kuhakikisha kwamba wanapata keki zao, kama kuna soda zimeletwa na wazazi, mimi nasimamia zile soda, keki inakatwa, waliokuwa wamealikwa kwenye hiyo birthday Jumapili jioni wanavaa vizuri, tunaingia kwenye darasa nafanya. Kwa hiyo wakati wanafanya zile birthdays hakuna MC, na mimi nilikuwa naweza tu kusema mbele za watu na nikaongoza kwamba okay, sasa hivi ni fulani anampa keki fulani, tupige makofi hivyo, yani from nowhere tu nilikuwa ninafanya. Huwezi kaamini, katika kufanya kule zile MC ambayo nilikuwa ninafanya za birthday za wanafunzi wa St. Mary's, nikawa napata uzoefu wa kusimama mbele za watu. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea bwana, nikafanya za kutosha tu, sikumbuke zilikuwa ngapi, lakini nilifanya za kutosha sana. Kwa hiyo kuna conductor ambaye alikuwa anasafiri na wale watoto, anawatoa nyumbani, anarudisha, anapeleka shuleni. Sasa akawa ana harusi ya kutaka kuoa. Sasa sijui ilikuwaje, mwanafunzi huko akaongea na yeye akamwambia, bwana wewe kwa unapata changamoto ya kupata MC. Mbona Mr. Harris anaweza kufanya MC, anafanyaje MC kwenye birthday zetu? Kwa hiyo conductor akaja akaniambia, bwana nasikia unafanyaje MC? Nikamwambia mimi nafanya MC, lakini MC zenyewe naongozaga watoto tu pale kwenye birthdays, kwa sababu ametaka kuoa, unaweza kunisaidia? Mimi kusaidia mimi siwezi. Sija kusema no, utajaribu kama unaweza utajaribu. Basi alikuwa anaoa Mikocheni B Assemblies of God kwa late Dr. Gertrude Rwakatare pale. Nikajitahidi, nilivyojitahidi nikauliza vinakuwaje vinakuwaje, huwezi kuamini, kwa mara ya kwanza nikasimama nikafanya harusi ya MC ya harusi. Na wakati huo nilifanya tu bure. Yaani sijui unajua. Nakumbuka nafikiri kwa kama sio mwaka 99, basi ilikuwa ni mwaka 2000 kama nitakuwa sijakosea. Na leo ni siku nyingi zimeenda, karibu miaka 20 na kitu huko imekwenda. Huwezi kuamini nilichokifanya siku ile. Achana bwana mambo hayo. Akaniita dokta, alivyoniita akaniambia, Harris, mbona unaweza kufanya vizuri, unaweza kufanya vizuri hivyo. Lakini namkumbuka mtu mwingine anaitwa Kanal Mwakanang'ata, akaniambia, Harris, you multi talented, kwa maana unaweza kufanya vitu vingine. But they gave me hiyo. Kwa hiyo huwezi kuamini nikawa MC wa kanisani. Kila nayeoa mimi nikaa nafanya MC. Na nilikuwa silipwi, nilikuwa nafanya bure. Tunafikiri nilifanya harusi zinaweza zikazidi hata 50 za watoto nilikuwa nafanya. Kumbe katika kufanya vile zile harusi nilikuwa najijengea uzoefu. To make the story short, nilianza mahali ambapo nilikuwa sifikiri kama panaweza pakaanza, lakini pakaanza. Lakini pia nikaenda kanisani, nikaanza kufanya kanisani. Baada ya kufanya kanisani, watu wa kanisani wengine wakaniona. Nakumbuka MC yangu ya mara ya kwanza nilikuja nikaambiwa, Harris, unachaji shilingi ngapi? Wakati huo nilikuwa nafanyaga bure, hata sio, nikaropoka tu nikasema 200,000. Muziki ilikuwa ni kidogo kuufuata, nikaufuata ule muziki, hela ilikuwa nalipa kidogo, sasa sikuwa nalipa 80,000 hivyo kaendelea. Huwezi kuamini, nikaenda nikafanya ile harusi moja, ilikuwa kama ime break ice. Nikawa napata harusi kuliko unavyoweza kufikiria, na mpaka leo na utu uzima huu ambao umenikuta hivi saizi, lakini bado naweza nikafanya na nikapata hela ya kutosha. Kumbe hata kama hulipwi hela vile na una kitu ambacho unakipenda, kifanye tu. Katika kufanya kuna faida mbili. Ya kwanza, unajitengenezea uzoefu, na ule uzoefu ndio utatengeneza kitu cha watu kukutafuta kwa uzuri unaokuwa umekifanya, halafu ukaendelea mbele za. Lakini cha pili, unapokuwa unafanya hata kama haulipwi, fanya kwa moyo wote, inakuwa ni kwa faida ya kwako. Kuna siku kile kitu kitakulipa tu. Kwa hiyo mimi leo naomba niwatie moyo wale wote ambao tunafanya vitu labda huenda havionyeshi matunda leo, unajua havikaa sawa, lakini unafanya tu, keep on doing. Sawa, endelea mbele kufanya. I'm telling you, kuna siku utakuwa kama Harris Kapiga. Leo nafanya MC, siwezi kusema naleta shilingi ngapi, lakini ni nyingi za kutosha na zimefaidia. Nimefanya degree ya kwanza MC, degree ya pili nimeanguka nimefanya MC, ni nyumba nimejenga MC. Sijui unanielewa. Fanya cha kwako ambacho unakifanya kwa nguvu yote, sawa? Hupotezi. Watu wengi kufanya vitu kujitolea, wakiwa wanafanya vitu wana kama vile labda anapoteza. Hupotezi, unatengeneza, kuna siku kitakulipa. Sawa?